Ikabaki sasa, unajua wamepanga mikakati ya harusi. They had planned a wedding, ndio walikuwa wamewekeza kwenye hiyo harusi, kila kitu kushafanyika.
Yaani bonge la harusi ndio inangojewa.
Bonge la harusi na ngoja sasa ni leo sasa Friday harusi, unajua kesho ni Saturday ndio huwa siku za harusi nyingi zinakuwa. Harusi ilikuwa sasa kama kesho.
Yes.
Siku ya harusi sasa Friday kama ya leo, bride groom amepotea.
Nguluma mbalaini nguluma.
Groom amepotea, Munai. Yes.
Yes.
Bride ndio ule mwanamke, groom sasa ni mwanamume.
Eh, najua Tina.
Amepotea. Yes.
Yes.
So groom kupotea sasa, of course harusi haikuwa. Kumbuka keki ilikuwa ishalipiwa, catering ishalipiwa, wageni washasafirishwa wamekuja, kila kitu walikuwa make sure wameweka tayari.
Yes.
Sasa ilikuwa ni wale wajitokeze pale tu waseme nini, "I do" before the eyes of man and God.
Washikanishwe mara hiyo hiyo.
Na the guy didn't show up. So baada ya siku chache, of course, jamaa akajitokeza. Yeye alipouliza sema kwamba stress ilimshika akaenda kwa beshte yake.
Yaani kila kitu shapangwa, unapotea alafu unatokea baadaye unasema Stress ilikushika.
Mpaka Jared anacheka. Eh, ilimshika, alikuwa in fact alikuwa anasema alienda kwa beshte yake.
Huyo Tina hakuwa anataka hiyo harusi. Huyo akichunguza huyu Tina, huyu ni bwana ya mtu na alikuwa anaona mambo yanaenda kuharibika, akaona hapana, hapo wacha sababu Tina mambo ishapangwa, umepanga na mtu alafu inafika siku ya harusi yenyewe Tina unapotea.
Hakuwa ni bwana ya mtu Munai, kwa sababu both families from both sides walikuwa pale.
Si nakwambia bwana toroke Tina.
You understand? Both families were there. So hata hii ni harusi, mpangilio wa harusi ambao ulihusisha both families, kwa kijana na kwa msichana. So the guy actually gets lost on the eve of the wedding. Friday amepotea, wedding ni saa to. Anapigiwa hapatikani. Ameenda missing, anatokea Wednesday.
Anatokea Wednesday.
Nilikuwa na pressure, nilikuwa kwa beshte yangu.
Eh, nikaenda kurelax.
So someone like that, alafu amerudi anataka bado uhusiano, Munai. So mtu kama huyu unaweza deal naye vipi kwa kweli? And why would someone, kwa nini mtu afanye jambo kama hilo? Unajua kuna watu
Mtu kama ni mkora, hata sio mtu wa kuamini tena huyo.
Kuna watu ambao kwa hii dunia unaweza kama usema, by the way, this one now, huyu ndio yule wanaitanga shetani mwenye ako jehanamu.
Yes.
Kwa nini umfanyie mtu vile? Afadhali hata uniambie 5 days ama 10 days ali kwamba mazee hiyo ni hivi eh. Mi wedding sitaki na sikutaki.
Ama ni 50. Ama utayarishe mtu mwambie kuna vile ni 50-50.
Ama ni Potea 10 days tu harusi, Munai, potea siku 10 tu harusi.
Inaweza fanyika ama isifanyike.
Nitapona hizo siku 10, nitapona.
Yes.
But mama yako mzazi, baba yako hata yeye kijana amekuja harusi, wewe umepotea. You know the people who are, they have no spine. Ndio wanasema kwa kizungu.
Kuna ngine ilifanyikanga hivyo Tina. Jamaa haonekani, lakini ilikuwa sasa ni bibi harusi ndio kuonekana.
Guy.
Chakula ishapikwa Tina.
Bibi harusi ndio kuonekana.
Bibi harusi, yes.
We.
Kumbe kuna vile yani ilichunguzwa ikapatikana kumbe alikuwa ni
Bibi No.
bibi ya mtu. Lakini kukula tulikula Tina.
Kukula.
Ah, kukula tulikula nayo.
Hebu
Chakula tulikula mbaya sana.